Nataka nikuambieni kitu. Dua ni karama. Dua inabebwa na nini? Na karama. Dua inabebwa na nini? Na karama. Dua haibebwi na elimu kubwa, asikudanganye mtu. Dua inabebwa na uchamungu na karama. Na uchamungu na karama umekaa katika mambo makubwa mawili. La kwanza ikhlas, hofu ya Allah. Lakini la pili kujiepusha na madhambi, hasa yale makubwa. Na la tatu kuishi katika mazingira ya kula vya halali. Hakuna jambo gumu linalotupa shida kama kula vya halali, mavazi ya halali, kulala pa halali. Vitu hivi ni boost, vina boost dua. Ndugu zangu, nataka nikuambieni kituo cha Islah Islamic Dua Center hatufanyi kusoma dua, tunafanya kuomba dua. Tunachokiomba kwenu, wekeni yakini na Mwenyezi Mungu, na msitutegemee sisi, mumtegemee aliyetuumba ajibu dua zetu. Usije huko kasema madhari yuko Sheikh Sharif Salim Muqaddas, yeye akiomba inakuwa. Huyu ni mtu na ana mapungufu yake, mimi ni mtu na nina mapungufu yangu, ila tunajitahidi kumbembeleza Mwenyezi Mungu. Kwa ibada ndogo tunazozifanya, tunamuomba Mungu atie taufiki yale yanayokusibuni Mungu ayaondoe. Kwa hivyo dua hii itakuwa na faida kubwa sana kwenu. Na ukiacha dua ya sukari ambayo tutaifanya leo muda sio mrefu, sukari yako usiende kuitumia. Lakini kwa wale ambao hawana sukari hapa, kwa dua hii hii, kama hivi sasa huna sukari, kanunue sukari uwe nayo. Nunua gao la sukari kidogo, hata robo kilo tu, afutoa sadaka kwa wasio nacho pia wagawie. Kuna siri kubwa. Dua ya leo itaungwa na dua ya kesho ambayo itakuwa ni dua ya tende. Kesho tuna dua ya nini? Ya tende. Kesho tuna dua ya tende. Ina maajabu makubwa dua hiyo. Dua ya tende, ndugu zangu, ina historia ndefu. Ukitaka kujua historia ya dua ya tende, angalia umuhimu wa matukio ya tende. Niliwaambia mwanzo, karama za dua zinatofautiana na uwezo wa kujua dua unatofautiana. Kuwa jua dua sio kusoma sana. Unaweza kuwa hata Suratul Fatiha unaisoma kwa kuvunja vunja, lakini kwa sababu una karama Mungu anakujibu. Mmeona huyu mzee nimemtolea mfano, buhuri yake ilikuwa mchanga. Buhuri yake ilikuwa nini? Mchanga. Ndugu zangu, nataka nikwambieni, chochote kilichopo juu ya mgongo wa ardhi ukitaka kukitumia kama silaha, basi kinakuwa silaha hapo hapo inavyokuwa, isipokuwa ujue maarifa ya kuitumia hiyo silaha. Kama maarifa huna, ndio utapata shida. Nataka nikupeni siri leo, sijawahi kuisema, lakini nataka nikupe siri. Nataka nikufundishe jambo, wewe unayenisikiliza na wewe unayeniona. Mbaazi mnaujua? Mnaujua mbaazi? Wangapi wanaujua mbaazi? Tushushe. Naomba mniambie sistimu ya mbaazi mizizi yake imekaaje? Mnajua imekaaje? Inasambaa, lakini mbaazi wowote una mzizi mmoja katikati mrefu. Kuna mzizi ambao huwa unakwenda chini, yani mingine inasambaa, lakini mmoja unakwenda wapi? Chini. Tawadha, uwe tohara, alafu tawadha, uwe kama mwanamke, huna bridi, huna nifasi. Tawadha, oga, tawadha, alafu acha jua lizame. Soma Muadhateni zile, kul a'udhu birabbin nas na kul a'udhu birabbil falaq. Kina mama msipiti hapa mbele ya kamera. Soma hizo sura, vaa nguo zako safi tohara, nenda katika ule mti uchimbe, tafuta ule mzizi wa katikati, ukate ule mzizi. Ukiwa msafi, rudi nyumbani, kaa kwenye mswala, soma ayati kursiyu 7, soma kul a'udhu birabbin nasi 7, soma kul a'udhu birabbil falaki 7, soma alam tara 7 bila bismillahi. Alafu tia nia, mwambie Mungu, nimeifanya fimbo kwa wabaya wangu, au fimbo kwa maadui zangu, au fimbo kwa maadui wa wagonjwa wangu. Alafu ichukue, kama una mgonjwa kaiweke kwenye mto anaolalia, pale anapolalia kachomeke hicho kijiti cha mbaazi. Alafu subiri usiku waje wanga, watakula fimbo sio za nchi hii. Na usishangae chumba cha mgonjwa ukakuta damu. Na kama mlozi yuko ndani ya nyumba, asubuhi anaamka taabani, lazima aage. Nakupeni siri hizo. Tiba ni taaluma, sio kuwa na mitabu mingi kichwani. Ni kipaji Mungu anakupa. Mbaazi. Nimeuzungumza mti gani? Mbaazi. Nimeuzungumza mti gani? Mbaazi. Lakini mbaazi huu wakati unafanya tiba, upande wa pili mbaazi huu mzizi wake na kishina cha kikonyo cha muhogo, mzizi wa muhogo, kishina cha kikonyo na mbaazi huu vikiungwa pamoja, vikichanganywa na ngozi ya fisi, vikafanywa mawili matatu, vikiwekwa ndani vinakuwa chuma ulete. Ukiwa na hela lazima mtu achukue. Sijui mnanielewa nyie? Uchawi ni jambo dogo tu. Aya, niambie, nani haijui miogo? Nani hajui miogo? Nani hajui mibaazi? Si mishina imekaa mtaani tuko. Lakini hayo ndio yanafanywa na watu. Lakini sifundishi ukifanyaje ndio inakuwa nini. Sifundishi hapo ng'oa, sifundishi. Maana usiende kuwa kuchukua hela za watu, utakuwa mtu mbaya. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka nikuambieni umuhimu wa jambo kwamba dua ni taaluma. Mimi niko na mdogo wangu Sheikh Salim, na ndo nazunguka naye katika kazi zangu. Naamini anatosha kufanya kazi na mimi. Nimeeleweka sawa sawa? Anatosha kufanya kazi na mimi. Vichache nilivyo navyo nikimuongezea na elimu alionayo, atapasua shida za watu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nataka tu nikwambieni tuna faida watu wa Tabora. Kuwepo kwa kituo hiki cha dua, mtafurahi sana. Msikisikilize maneno ya watu kwenye mitandao huko. Oh, wale wamegawa kombe haramu. Sasa na wewe si utengeneze la kwako sasa halali uwape watu wapone, unakuwa kama Farisayo. Maana Mafarisayo ndo wale wametajwa kwenye Biblia. Wako Mafarisayo wametajwa kwenye Biblia kwenye kitabu cha Mathayo. Bwana Yesu anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, mmekuwa kama makaburi. Nje mmepigwa rangi, lakini ndani mmejaa mifupa iliyooza. Katika aya nyingine akasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, mmekuwa kama mashaitani, mnawazuia watu ufalme wa mbinguni na nyinyi wenyewe hamuingii. Unamkuta mtu anang'ang'ana tu, hiyo haramu, hiyo haramu, hiyo haramu, hiyo halali uliyofanya wewe kusaidia watu iko wapi? Uongo mtupu. Anaona tunavunja kazi zao za rukia ambazo hazina majibu, na watapata tabu sana.